Alex ndiye namjua, mtu aliyesoma hawezi kufanya ule utoto ambao Ali Kamwe aliofanya. Na naamini management ya Yanga haijamtuma. Udogo wake na ufahamu wake ndio kaenda kufanya kile ambacho alichokifanya. Ali Kamwe alichokifanya, hakuna afisa habari yote duniani anaweza kufanya utoto ule ambao aliofanya. Na hii ni kusema Simba na Yanga ni klabu kubwa. Tunapokwenda kuwateua watu kwa wasemaji, basi lazima tuwateue watu ambao wanaongozwa na busara na hekima. Leo hii Ali Kamwe amekuwa fundi wa kwenda kubrand jezi za Berkane kuliko jezi za Dar es Salaam Young Africans.
Wanasema ni sehemu sana.
Leo Ali Kamwe amekuwa mtaalamu wa kubrand jezi za Berkane kuliko kubrand jezi za Dar es Salaam Young Africans. Leo kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans mimi naita ni wasaliti, wameenda kumsaliti mwekezaji wao GSM. Nguvu kubwa waliitumia kwenda kumbrandi jezi za Berkane. Laiti nguvu zile wangetumia kwenda kubrandi jezi zao, mimi naamini wangempeleka mbali sana mwekezaji wao kwa jezi. Siku tatu walizotumia maifans wa Yanga, nguvu waliotumia siku tatu, laiti nguvu zile wangetumia kwa Dar es Salaam Young Africans, kulikuwa na mabadiliko makubwa ya uuzaji wa jezi. Na kwa bahati mbaya na bahati nzuri, Ali Kamwe amekwenda kudhihirisha ubora na original wa jezi za Berkane kuliko jezi za Dar es Salaam Young Africans.
Sema ni sehemu ya utani.
Simba na Yanga wana utani hawana?
Wana utani.
Yanga na Berkane wana utani?
Wana urafiki.
Leo Yanga na Berkane wana utani?
Wana urafiki.
Maana yake leo Yanga wamekwenda kubrandi jezi za nani? Ni sahihi? Kwa Yanga wameamua kutengeneza usaliti wa wazi kwenda kumsaliti GSM wakiongozwa na influencer yule mzee anayevaa makoti la haina lijitambua lolote, atambua mbele wala nyuma. Mtu mzima anavaa koti na anaingia tu kwenye makundi, mzee wa maokoto. Ile sema nile Yanga inambeba leo kwenda kumsaliti GSM, kwenda kuambia watu jezi za Berkane original kuliko jezi za Yanga. Alafu leo waandishi wa habari mnasema ni utani. Utani ule. Turudini katika somo la kubrandi. Ali ni kioo, Ali ni msemaji. Ali akisema Yanga imesema. Siku tatu Yanga hizi Ali kupromote jezi za Berkane, jezi 1280 zimeuzwa.
Hapa nchini.
Unapokwenda kuuza jezi 1280, fanya faida shilingi 30,000. Ali pamoja na influencer wa Yanga wamekwenda kuingizia shilingi ngapi Berkane?
Jezi hizo zimeuzwa hapa hapa nchini.
Yes. Waandishi wa habari, tumieni vyombo vyenu vya habari vizuri, nendeni pelekeni masomo kwa wasemaji.
Kisugu, labda ilikuwa mission binafsi ya mtu maalum hivi, labda wao wana maslahi yao.
Yanga ni taasisi brother. Yawezekana unaosema tunakubaliana kwa maslahi ya upate wa Marekani, ndio maana Ali ameamua kuisaliti Dar es Salaam Young Africans. Na laiti wallahi na mbele ya Mwenyezi Mungu, ningekuwa na namba ya tajiri bilionea Ghalib Said, ningempigia, ningemwambia hawa, angalia wasaliti wa Yanga hawa.
GSM yeye hajaliona hili.
Mimi naamini kaliona na haliwezi kulinyamazia.
Hawezi kunyamazia.
Yuko ndugu yangu mmoja wanamuita ndani, namuita nani wa Yanga?
Uchebe.
Eti na yeye amekaa sehemu anasema mliona mnataka jezi Berkane. Namuuliza wewe Uchebe, mimi najua wewe umekwenda shule. Hii ndio elimu ambayo umepata shuleni, kuiacha jezi ya timu yako kwenda kuibrand jezi ya Berkane. Waandishi wa habari, mimi natoa ofa. Yanga amecheza fainali kule wapi? Sio taifa. Maana Tanzania fainali zimefanyika mbili tu. Na kama kuna mtu atatoa ushahidi kuna fainali tatu zimefanyika, anatoa 50,000. Njoo. Hii hapa. 50,000 kutoa uthibitisho Yanga.
Shirikisho Tanzania, natoa 50,000 hapa. Fainali ni mechi ya kwanza, ni mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho.
Fainali 1993 kombe lilikuwepo, Mzee Mwinyi akawakabidhi Stella Abidjan. 2025 Zanzibar kombe lilikuwepo. Fainali gani nyingine iliyofanyika kombe lilikuwepo 50,000?
Hakuna.
Hakuna Kisugu.
Rais wa shirikisho la soka barani Afrika Zanzibar kuwepo.
Alikuwepo.
Makamu rais wa shirikisho barani Afrika kuwepo.
Alikuwepo.
Fainali gani nyingine mlimuona? Niseme tu, laiti ufahamu ungekuwa unauzwa dukani, ningekwenda kununua, ningeongezea watu wa Dar es Salaam Africans. Wa kwanza ningemuongeza Mwalimu Yanga, wa pili mdogo wangu Uchebe. Anatendea ajali kwa nyuma, lakini maskini na Uchebe tumsamehe tu. Nini kwenye mpira?
Na wamechapisha matisheti yenye picha ya mwamuzi, wanadai kuwa wamemsamehe.
Waarabu wanasema almajununu fununu.
Ina maana gani?
Kauli ya marafiki wa Marekani atakupa tafsiri yake.
Lakini tumezungumza Kisugu.
Utambuzi, kuto kujitambua. Kwa binafsi lazima niseme, kuna muda mwingine tunahitaji mabadiliko kutengeneza mpira wa nchi. Ziko propaganda ambazo Yanga wanazitumia sio sahihi. Wafanye mambo, wafanye utani kwa maslahi ya taifa. Leo nikupe kitu kimoja ambacho ni kibaya sana wanakifanya watu wa Yanga na kilani sana.
Kitu gani hicho?
Wanachukua picha ya mtu aliyepata na ajali ya bodaboda Mwanza, wanasema kapigwa na Simba. Hili ni jambo la kulaaniwa na kulilani na kulikemea.
Madai kuwa amepigwa uwanjani.
Wewe mtu yuko Mwanza huko Sengerema kapata ajali ya bodaboda, mimi nimeongea na mjomba wake, alafu Yanga anatangaza nikapigwa kwenye mechi ya Simba. Hawa acheni utoto, acheni usharati, akina Uchebe, acheni uzandiki.
Lakini picha yake
Msije mkatengeneza uadui kwenye football. Tengenezeni utani, tukikutana ili tusalimiane. Yako mambo makubwa yamefanyika kwenye nchi, leo nitayasema.
Yapi hayo? Zungumza Kisugu.
Hao wengine bado. Nani anakumbuka finali wakati ule inaitwa Azam Federation Cup, Yanga na Coastal Union Arusha? Nani anakumbuka? Yanga umepata kesi ya jinai ikafutwa, ikaachwa. Nataka tuseme, nataka tuzungumze, tuchimbue makaburi.
Chimbua.
Msinichokoze, najua nilichokusema. Simba na Yanga ni timu la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuzilinda hizi timu, kwa sababu anajua moja ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vijana hawa wanakuja kutengeneza mazingira ya kuonyesha Simba na Yanga ni maadui. Kwa nini tufike huko?
Lakini baadhi,
Kwa nini tutengeneze propaganda ambazo hazina msingi wote kwenye football yetu?
lakini
Leo hii kama mtu kapata ajali na pikipiki Mwanza, amekwenda ameanguka, mnakwenda kumtangazia mtu huyu amekwenda kupigwa na Simba Sports. Uone unakwenda kutangaza adui kati ya familia ya Simba na huyu ndugu yao. Mtaani wataishi vizuri? Acheni Yanga uzandiki.
Kisugu, lakini kuna video zilikuwa zinaonesha zikitoka maeneo uwanjani kwamba mashabiki wa Yanga
Walikosea utaratibu. Mechi ni ya Simba na wenzetu kwa bahati mbaya hawa, yawezekana utaratibu wa mechi za kimataifa hawajui. Liko jukwaa walioandaliwa Barakane. Sasa tulisema wenye wageni wetu wanakaa hapa. Nani umemuona kavaa nguo nyeupe Barakane kapigwa kofi? Kwa sababu wa Barakane walikuwa wanajua utaratibu ambao sisi tuliwaandalia, lakini maskini wao walishindwa kujua utaratibu.
Walikuja kuwa support sasa.
Wangekaa katika sehemu ambapo wanastahili kusapotiwa.
Mbona yule kishata mtaa aliingia uwanjani alikaa sema Berkane alipigwa kibao. Yule akaenda mbele kama anaanguka, akirudi nyuma kama anatambaa. Namtakia yule. Leo braza, tumekuwa wa pili katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Nataka niwaambie watani hawa, vilabu vilivyoshiriki shirikisho vilikuwa vilabu 56. Vilabu 56. Vilabu vilivyofanikiwa kuingia fainali ni viwili. Maana yake Simba na Berkane. Mwandishi wa habari, tumia muda wako waeleze watu, waambie Simba amefeli katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mwamba gani anaweza kutokea mbele ya vyombo vya habari akasema kwamba Simba amefeli katika mashindano ya shirikisho barani Afrika? Yupo. Simba wa pili.
Wanasema mlikuwa mnashindana waliofeli watupu.
Yes, lakini bado mashindano ya shirikisho barani Afrika. Akili za kuambiwa kizana zako. Hawa shida wakiambiwa wameambiwa tu. Hawa mainfluencer wa Yanga kama wadudu fulani kwetu wanaitwa siafu.
Na maana gani
Hawa mashabiki wa Yanga kina Uchebe kwetu kama samaki fulani wanaitwa ndobe.
Kambale.
Yaani Kambale akishaongozwa katika mstari, wewe huwa tu, huwa tu, wanakuja tu. Wewe mwanadamu Mungu amekuumba na akili, ukiambiwa changanya na zako. Mashindano yameanza vilabu 56. Leo ukipanda katika orodha Simba ya pili na kaja kwenye mic unasema Simba amefeli. Sisi hatujafeli. Sisi tunatembea kifua mbele. Tunawapongeza wachezaji wetu. Na kupitia ninyi waandishi wa habari, mpeleke maombi kwa uongozi wa Simba. Tunahitaji waweke mkeka, mashabiki tumeamua wenyewe kwa ridhaa yetu bila kushawishiwa na mtu yote. Na mimi tuma niseme tunahitaji kufanya jambo kwa wachezaji wetu, kuwachangia kwa furaha tuliyokuwa nayo. Malengo ya Simba yamepitiliza. Malengo ya Simba yalikuwa nusu fainali. Na kwa nini malengo ya Simba yalikuwa nusu fainali? Kwa sababu watani zetu walitupa jina la mwaka robo, walizoea sisi maisha yetu robo. Tukakaa sehemu tukajiuliza, mbona wao wanatuita sisi mwaka robo, tutatokaje? Tukasema ili kutoka, tutoke robo sasa tuende nusu fainali. Mungu akatukubalia maombi yetu, tukaenda nusu fainali. Tukaleta akili ya kibinadamu. Siku zote mwanadamu ana akili timamu, akipata moja na mwambia Mungu niongeze nyingine zio ngapi? Mbili. Baada ya nusu fainali tukapeleka maombi, tukaongeza jitihada, wamba tukaenda wapi? Fainali. Tukaamini kumbe kuchukua ubingwa inawezekana. Tukapambana, tukaweka jitihada, kudra akaenda kafanyaje? Ikaamua. Kuna jitihada, kuna kudra. Sisi tumekubali.
Kisugu, baada ya Simba kutoka Dar es Salaam, uongozi wa klabu ya Yanga Africans umemsaidia na Ali Kamwe kuzungumzia kwamba unarudi Zanzibar kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa Simba kuto kuchukua kombe hapa Tanzania.
Warudi ndio akili zao zinavyowatuma, ndio uwezo wao kufikiri, wache waende. Lakini moja wa usia wa majeshi Berkane ambao sasa hivi wameamua wazi wazi kumsaliti GSM. Leo wallahi na hapa ukitumika jezi ya GSM kwa maana jezi ya Yanga na ukatumika jezi ya Berkane, kwa hamasa iliyopewa watu wa Yanga wanakwenda kununua jezi ya Berkane. Kwa hiyo waende Zanzibar, niwatakie safari njema, lakini ni wasii wavae jezi ya Berkane.